Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwanza hongera kwanza kupata mtoto.
Shukrani.
Hicho ndio kitu kikubwa zaidi ambacho mashabiki wanataka kukijua. Umepata mtoto wa kiume, hongera sana.
Asante.
Labda kwa nini ilikuwa siri mpaka 40 ikatokea ndio ukamtambulisha rasmi?
Nilitaka nijipe gap mwenyewe. Alafu sasa hivi sitaki kuvipeleka sana vitu vyangu personal kimitandao zaidi, sawa. Kwa hiyo nilitaka kujipa gap, alafu kiswa wenyewe wanakuambia ikifika 40 ndio mtoto anaweza aka ndio maana hata imewekwa 40, 40 siku ya kumtoa mtoto. Kwa hiyo sikutaka kabla 40 kiendelee chochote mpaka itafikisha 40, basi naweza kumtambulisha rasmi mtoto wangu. Yeah.
Wengi wasanii tunaona katika, yani inapotokea labda amepata mtoto, inakuwa ndio platform ya yeye kujitangaza zaidi na kufanya mziki wake uende mbele zaidi. Wewe ukufikiria katika hilo?
No. Sababu mimi na imani kabisa mtoto ni kitu personal. Yaani mimi naamini mtoto ni kitu personal. Sio lazima ndo mtoto akufanye wewe ufanye vitu vingine zaidi. Mtoto ni kitu personal, mimi naamini hivyo. Kwa hiyo mimi mtoto kwangu naona tu ni baraka na ni kitu personal, kwa hiyo naheshimu hivyo. Yeah.
Okay, kwa hiyo kuwa baba ni kitu kikubwa sana kwako. Labda ni kitu gani ambacho umemwandalia mtoto sasa? Yani zawadi ambayo umeiandaa zaidi.
Zawadi yangu mimi nimemwandalia ngoma. Namuandikia ngoma, kwa hiyo nataka tu akuekue kidogo, akuekue at least. Baada ya hapo nitatoa hiyo ngoma.
Umemwandalia ngoma pamoja na mamake.
Maneno yote nimeyaweka ndani ya nyimbo. Kila kitu ambacho nataka mtoto wangu anisikie nimeweka ndani ya nyimbo, sababu muziki unaishi milele, atakuwa yule, atakuwa na ataona. Yeah.
Okay, umefanya mziki ambao umekuwa na mashabiki wakubwa sana. Toka upo peke yako unatoka ile Kabwela, nadhani ndo ngoma ambayo imekufanya ufahamike sana. Pia ngoma nyingine, mziki wako umekuwa ukibadilika sana mpaka saizi uko hapa. Labda ni kitu gani sana kikubwa katika game ambacho kinakusukuma na unafikiria kukifikia zaidi?
Tunataka tupush twende international sasa. Sababu tushafanya sana local, tushamaliza, tushafanya sana. Inabidi tupush sasa game tuipeleke mbali zaidi. Ndio maana umeona hata kwenye albamu yangu mpya kuna collab kadhaa za wasanii wa international. Lengo ni kupush kufika tunakotakiwa kufika. Kama nipo kwenye 60% basi nihakikishe nimefika 100%. Hilo ndo lengo.
Of course wasanii wa hip hop mmepambana sana, na tukianza wakina Fid Q, wakina wengi wamepita, kina Mr. Sugu, mmefanya vitu vikubwa, lakini kwenda kufika kule juu kabisa imeshindikana, na sio imeshindikana, imekuwa ngumu zaidi. Ni kipi ambacho mnahisi labda kinakufanya wasanii wa hip hop kuto kufika kule?
Ndio maana
Labda mnakaza sana, au basi nafasi haijafika tu, au muda hujafika?
nadhani ni time. Time ikifika kila kitu kinakuwa sawa. Ndio maana nimesema ndio tunapambania huko sasa. Huko ambapo watu wengine hawajafika ndio tunapambania. Kwa sababu kama mnavyoona sasa hivi Rostam tuko nominated. Ndio wasanii wa kwanza, ndio group la kwanza la hip hop kutoka hapa Tanzania kwa nominated kwenye tuzo kama zile. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa njia zinafunguka taratibu. Kila kitu kitakuja on time.
Lakini hata kina Fid Q pia walikuwa nominated katika tuzo kubwa, na pia alishiriki na alikutana na wasanii wakubwa wa hip hop mpaka mwenyewe akarudi akasema, da, tumeenda wasanii wawili wa hip hop lakini tunakuta wa Nigeria wapo kibao, tunakuta wa South Africa wapo kibao, tofauti na lakini
Yes, sasa ukizungumzia mtu kama Fidi ndio nakwambia ndio miongoni mwa legends ambao wamepush sana hii game mpaka hapa tulipofikia. Sisi wenyewe tuna kiburi cha kufanya hivi vyote ni kutokana na mabrothers kama hao wakina Fidi, kina Professor, sijui nani, kina Mwana FA, kina nani, au ni VO. Kwa hiyo wao washafanya sana, ndio inabidi na sisi sasa madogo tuhangaike kupush walipoishia kaka zetu huko. Yeah.
tuna nguvu ile ya kupushi sanaa yetu ikafika kama sanaa yetu kuto kuibadilisha sanaa ya Tanzania ikaonekana labda sanaa hip hop ya South Africa au hip hop ya Nigeria. Tuna uwezo wa kuipeleka hip hop ya Tanzania, yani yale mahazi ya Tanzania, beat za Tanzania zikafika huko.
Inawezekana, kila kitu ni planning to bro. Na siku hizi muziki umekuwa worldwide. Kwa hiyo kuna categories nyingi za kufanya ndani ya muziki wa hip hop. Kwa hiyo it's good mwanangu, tutafika tu. Tutafika tu, yeah.
Saizi upo Akida OG. Akida OG, mikakati yenu sasa kuhakikisha hili mnafika mbele zaidi na mziki wako unakuwa zaidi, yani kwenda zaidi zaidi.
Yeah.
Mipango.
Bahati nzuri sasa siwezi kutoa mipango mbele ya Kadamnasi, lakini mikakati yetu mizuri na mipango yetu mizuri sababu tupo kwenye mkataba. Kwa hiyo tuna stick kwenye mkataba, vitu vyote ambavyo viko ndani ya mkataba ndio tunavyovifanya.
Mashabiki wako wasubiri nini sasa?
Ukubwa. Tunaanza leo, tunatoa ngoma leo, kwa hiyo tukutane ma YouTube huko nini, yani tunaanza leo rasmi.
Wewe na Roma Rostam kama kawaida.
No, kila kitu kipo vile vile mzee. Mimi umeona kama hivyo nani Roma kaenda yeye kama Soro na mimi nakuja kama Soro. Kuhusu habari za Rostam, hawatakuja na wenyewe Rostam. Sababu unajua mimi nikiwa hapa sitaki kuizungumzia Rostam. Sababu ninakuwa ni mimi. Na Roma naye ni Roma, lakini when it comes to joint ya pamoja ndo tunaipata Rostam hapo. Yeah.
Asante kwa time yako.
Hamna noma.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.